This is DMS TV Online. Tuko katika tukio la msiba Mheshimiwa Ruge. Mwili wake unaweza ukawasili muda wowote hapa. Tumekutana na mmoja wa waombolezi, tunataka kuzungumza nao kidogo, watueleze hisia na wanavyohisi kutokana na msiba huu.
Mimi jina langu naitwa Omar Rajabu Kombe. Mimi ni kiongozi wa kituo cha kulea watoto yatima ambacho kinaitwa New Hope Family, lakini pia nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha taasisi ya Mamas and Papas ambayo pia inadili na masuala ya kijamii. Tuko hapa kwa ajili ya kusubiri mwili wa marehemu ambapo unatokea airport ambao utafika hapa Clouds kwa ajili ya kuweza kupewa heshima. Lakini mimi nizungumze tu kwamba Ruge Mutahaba nilimfahamu vipi? Mimi Ruge nimeanza kumfahamu toka niko naishi maisha ya mtaani. Mimi nimekulia maisha mtaani, maeneo ya Posta kule. Kwa hiyo wao walikuwa na ofisi zao pale maeneo ya Kitega Uchumi, na sisi mara nyingi sana kama vijana ambao tulikuwa tunakaa mtaani ilikuwa saa 9 ikifika lazima tunaenda juu kwa bosi kwa ajili ya kutupatia chochote kitu, kwa sababu tunaosha gari lake muda mwingine, na muda mwingine tulikuwa tukifanya kazi zake ndogo ndogo, anaweza akakutuma sehemu. Kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa nikikaa na Ruge, alikuwa anapenda kuniambia kwamba Omari, hebu jitahidi kujiendeleza, ujiendeleze kwa sababu maisha ya mtaani hayana faida. Kwa hiyo mimi niliweza kumsikiliza. Siku moja nikapata fursa nikaenda Mwanza, nikaenda nikalelewa kwenye kituo cha watoto kule kinaitwa Kuleana. Mwaka 2014, 2015 nikawa nimerudi Dar es Salaam hapa, na niliporudi Dar es Salaam nikawa naendelea kutoa huduma ya kuwasaidia watoto mimi mwenyewe binafsi, ambapo tulikuwa tunakutana nao watoto maeneo ya Posta pale, tunakula nao chakula, tunazungumza nao, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo kuna wadau mbalimbali wakawa wameona lile tukio, akiwepo Mheshimiwa mbunge wa Ilala Zungu, wakatuchukulia nyumba Kigamboni kule kwa ajili ya kuanza makazi. Kwa tulivyoanza makazi tu nikasema kuna bosi wangu mmoja alikuwa akinishauri sana toka nikiwa naishi mtaani, Bwana Ruge. Hebu ngoja nikamuone ili niweze kumueleza. Kwa niliweza kufika kwenye ofisi hizi mnazoziona hapa jirani za Clouds, kwa sababu walitoka kule wakawa wamehamia hapa. Nikaja nikamueleza bosi Ruge, bwana, mimi sasa hivi nafanya huduma ya kusaidia wenzangu, vijana wenzangu, na tatu na kituo chetu Kigamboni. Akanambia, oh, hongera sana. Basi nitakuja kuwatembelea. Siku moja akapiga simu akiwa maeneo ya ardhi pale feri, akaniambia Omari, navuka, hebu mje mnipokee ng'ambo ya pili. Kwa hiyo tulimpokea tukaenda naye mpaka kituoni. Akafika kituoni akazungumza na watoto, baadaye akaniambia basi tuonane ofisini. Na nilipofika ofisini hapa Clouds, akaniambia sasa swala lako inabidi tuonane na Joseph Kusaga ili tuweze kuangalia namna gani ya kukusaidia. Kwa hiyo tulishuka naye kutoka ofisi ya juu ambayo yeye ofisi yake ni ya juu, tukashuka naye mpaka chini pale, tukakutana na Joseph Kusaga, akamwambia Joseph, unamkumbuka huyu kijana? Joseph akasema hapana, nikumbushe. Akasema huyu kijana ni mmoja kati ya vijana ambao tulikuwa tunawalea miaka ya nyuma sana, kipindi kile tuko katika uchumi pale. Kwa hiyo waliniidhinishia kuweza kupata chakula cha mwaka mmoja mzima, ambapo Clouds walikuwa wanaleta chakula kituoni kwangu, walikuwa wanatumia gari zao, wananunua wenyewe mchele, maharage, wanatuletea kwenye kituo chetu. Kwa hiyo kama imeenda hivyo, baadaye akaja tena siku moja akaniita ofisini akaniambia, Omari, najua unapata wakati mgumu sana kwenye kuwasaidia watoto kwa sababu una watoto 46 unawalea. Mtu mwingine ukienda ukimwambia una watoto 46, hata kama alikuwa na msaada mdogo wa kukusaidia, labda na shilingi 50,000 na shilingi 20,000, anaogopa kukusaidia kwa sababu anajua haiwezi kukizi. Tumieni mfumo kama wa nchi za Ulaya. Anasema Ulaya kule kila mtoto anakuwa na mlezi wake. Mara nyingi watoto wengi walelewe kwenye vituo, bali kila mtu anachukua mtoto anamlea. Kwa hiyo nyewe tengenezeni mfumo huo, pigeni hesabu. Mtoto mmoja anakula shilingi ngapi kwa siku, mtapata kwa wiki, mtapata kwa mwezi. Halafu unapomfuata mtu, badala ya kumwambia na watoto 46 nisaidie, mwambie mtu na watoto 46 lakini nataka unisaidie mtoto mmoja tu. Kwa hiyo tukawa tumeutumia mfumo, tunashukuru sana watoto wetu wengi sana wameweza kupata wafadhili kwenye, wengine wamelipiwa maboarding, wengine wameenda shule za mikoani. Msanii kama Mpoki ana watoto takriban watatu pale ambaye anawahudumia kama mlezi wao. Kwa ule mfumo uliweza kutusaidia sisi mpaka sasa hivi tukipita mtaani tukimwona mtoto anahangaika, badala ya kumweka kwenye kituo tunamtafutia mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo hilo ni moja jambo ambalo naweza kumkumbuka leo marehemu Ruge. Lakini pia jambo lingine ambalo naweza kumkumbuka Ruge, amenifundisha kitu kimoja kikubwa sana. Sisi mara nyingi tumekuwa tukitaka kusaidia jambo mpaka tuwe viongozi. Mtu mpaka awe mwenyekiti wa mtaa, anataka kuwa mtu awe diwani, mtu anataka kuwa awe mbunge, awe rais ndio asaidie jamii. Ruge hakuwa mwenyekiti, hakuwa diwani, hakuwa mbunge, lakini aliweza kusaidia jamii kubwa sana. Nadhani mmeona matamasha yake mengi, masuala ya michezo kama Nondo Cup, tumeona masuala ya Malkia Nguvu, tumeona masuala ya fursa. Kwa hiyo kumbe tunaweza kusaidia jamii hata kama sisi sio viongozi. Hilo ndo jambo kubwa sana ambalo tunaweza kujifunza kwa siku ya leo. Lakini kingine, sisi tumekaa kama wadau wa taasisi mbalimbali, Juzi jana tulikuwa tunabadilishana mawazo tuone kwamba tutamkumbukaje Ruge, kwa sababu tulishazoea mtu akishakufa watu watasema mambo mengi mazuri, watamsifia marehemu, lakini baada ya kuzika watu huwa wanasahau kabisa. Kwa hiyo sisi tumesema tumeamua kwamba tutatumia nguvu zetu, naomba na Mwenyezi Mungu atusaidie, tutaanzisha maktaba ya Ruge, itajulikana kama Library Ruge, maktaba maalum kwa ajili ya kumbukumbu za Ruge. Kuna vizazi ambavyo vipo na vingine vinakuja, wafahamu kwamba Ruge alikuwa nani, Ruge alikuwa anafanya nini na Ruge alikuwa anapenda kufanya nini, ili watu wawe wanakuja kujifunza mambo mazuri ambayo yeye ametuachia katika dunia hii ya leo.
Asante. Huyo alikuwa mmoja wa waombolezi ambaye yuko katika shule ya New Hope, ambaye marehemu Ruge pia aliwasaidia sana. Tutazidi kuzungumza na wenzetu ambao wako katika maombolezi yao. Stay tuned. This is DMS Online. Usisahau kusubscribe.